With God's own heart.
Nataka kufundisha siku ya leo juu ya spiritual prison. Nataka kuongea juu ya magereza ya kiroho. Sijui kama umeshawahi kufikiria kila wakati unapoona neno prison katika Biblia, wakati unapoona hata huduma ya Yesu mwenyewe ni ya kuja kufungua watu walio katika magereza. Sijui kama umeshawahi kuwaza hilo neno kwa undani, kwani kuna magereza ambayo watu huwa wamefungwa? Kwa sababu kawaida tunajua Yesu hakuja kutoa watu katika magereza waliofungwa kulingana na sheria za nchi zao. Alikuja kutoa watu katika magereza waliofungwa kulingana na sheria za kiroho. Kwa hivyo kuna magereza ya kiroho. Praise the name of the living God. Na ndio tuweze kuelewa juu ya magereza ya kiroho, jambo la kwanza ni kujiuliza, gereza ni mahali pa aina gani? Ningependa kusema ya kwamba kuna watu hapa, especially even our mercy ministry, huwa wanaenda kuhudumu katika gereza, either kupatiana vitu ama pia kwenda kuhubiri pale. Na katika gereza ni watu wengi huingia, madaktari, mawakili, askari, watendakazi huingia katika gereza. Lakini wale wakiingia huwa wanaingia na wanatoka. Lakini wale wamefungwa katika gereza, ijapokuwa wako na uhuru wa aina fulani, kuna mahali hawawezi kutoka. That means you know you are a prisoner when you reach at the gate. Ukifika katika mlango ndio unajua, haya, kumbe mimi siwezi kutoka tu kama wengine. Kumbe wengine wanaweza kutoka hapa na mimi siwezi kutoka. It is at the gate when you know that you are a prisoner. Praise the name of the living God. And Jesus said, I'll build my church and the gates of hell shall not prevail. Ni kwa sababu gani? They are the same gates that cause people to live as prisoners. Hayo ndiyo marango yanafanya watu wakae kama wafungwa. Psalms 24 verse 7 inasema, inueni vichwa vyenu enyi marango, kwa sababu hayo ndiyo marango huwa yanatumika kuweka watu katika magereza. Biblia inaongea juu ya marango ya milele, ancient gates, kumaanisha ya kwamba mnaweza kuwa katika gereza fulani kutoka wakati wa babu na babu, mumekuwa katika gereza fulani. Praise the name of the living God. So, if you look at the prison according to the Bible, a spiritual prison is not a place, it is a condition. Praise the name of the living God. A spiritual prison is not a place, it is a condition. It is a situation. Ni hali. Praise the name of the living God. Gereza za sheria ya Kenya zimewekwa maeneo tofauti. Na usisahau hata katika gereza za kawaida watu hula chakula, hulala, wanaweza kwenda kucheza mpira, wanaweza kusoma. Hata juzi walifanya mtihani wa form 4 na KCPE, lakini walifanya mtihani wakiwa kwa gereza. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ukiwa in a spiritual prison, pia kuna mambo mengi unaweza kufanya. Kama mfungwa wa kawaida anasoma, kama anacheza mpira. Praise the name of the living God. Ni kumaanisha walio wafungwa wa kiroho wanaweza onekana kama wanaendelea na maisha ya kawaida, lakini wako katika gereza. Praise the name of the living God. Wacha nisome maandiko kadhaa katika Biblia ambayo yatatusaidia. Na Psalms 142 verse 7 inasema, bring my soul out of prison, that I may praise thy name. The righteous shall compass me about, for thou shalt deal bountifully with me. Mwandishi wa Zaburi hapa anasema ya kwamba bring my soul out of prison.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anasikia kwamba nafsi yake iko katika gereza. Na ukiangalia mwandishi wa Zaburi kutoka mahali ambapo anatoka katika lile andiko, anaonyesha ya kwamba alikuwa katika hali ya distress. Alikuwa katika hali ya kufinyiliwa. Bwana apewe sifa. Hallelujah. But you know, a prison is a place of confinement. Amen. And it is a place you are forced. You are not able to come out of it. You don't have the liberty. So it is a situation whereby when you try to come out of it, you are not able. Nataka uwe na picha ya gereza za kiroho. Nataka uelewe majera ya kiroho yako. Na watu wanaishi katika majera, magereza ya kiroho na hawajui. Praise the name of the living God. Na kama vile jela za kawaida ni mahali pa confinement, you are confined. Ya kwamba boundary yako ni ile na ile na ile na ile. Unaweza cheza mpira pale katika wakati wake, pale unaweza kula chakula, pale unaweza kufanya hivi, but there are boundaries. And you are forced and you are confined within those boundaries. Praise the name of the living God. So kuna hali katika maisha ya watu ambazo huwa they are confined in certain boundaries. They are not able to go beyond. They are limited in their lives to go beyond those boundaries. Katika maisha yao. The whole family can be in a prison. Praise the name of the living God. Hallelujah. You can be living in a prison as a family. You are confined. There are boundaries ambazo unajaribu kuzipita hauwezi. Ni hali ambayo unajaribu kung'ang'ana nayo. Unajaribu kuitafutia suluhu. Unasema hata wacha tukae chini tutafute mbinu. Wacha tutafute amani. Unajaribu kila njia, but you are forced to live within those boundaries. Watu wanaweza kuja kukusaidia ukiwa kwa jela, lakini ukumbuke ya kwamba mfungwa ni mfungwa. Hata ukimsaidia, kwa sababu ako in a place of confinement. Vile uliona maisha ya Joseph yalifuatwa kwa sababu ya destiny yake mpaka akaingizwa kwa gereza. Kuna maroho huwa inafuata maisha ya watu iwaingize katika magereza ya kiroho, iwaharibie hatima zao. Unakuta maisha ya mtu ni kama imekuwa caged. Unajua kama zile cage zinatengenezewa ndege, badala ya ndege iweze kuishi katika uhuru wake inawekwa cage. Kuna maroho huwa inafuata maisha ya watu iwa cage, iwa confine. And those people really struggle in life. When you are in a prison, you really struggle. Mfungwa wa kawaida huwa tormented kutafuta uhuru wake. Anafikiria nawezaje toka kwa hii jela. Lakini akiona maaskari wale wako huko wamesimama, akiona malango ya chuma, anajua kweli hapa kutoka. Akiona zile kuta ndefu, anasema kweli hapa nitaishi milele pasipo Mungu anisaidie. Majera ya kiroho hufanya watu wana struggle katika maisha, lakini hawawezi kuondoka katika yale magereza. Biblia inasema watu hawa wamekuwa mawindo, wameibiwa, wamenyang'anywa what belongs in him. Biblia inasema ya kwamba wamefichwa katika mashimo. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua, in a hole there is no movement. You can only look up. Ukiwekwa katika shimo hakuna mahali unaweza kwenda. So when you are in a spiritual hole, there is stagnation in your life. Saa hizi nikikuchukua nikuangushe kwa shimo, no movement. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiwekwa in a spiritual hole, no movement in your life. Hakuna movement. Hakuna kuendelea. Biblia inasema ya kwamba They are hid in prison houses. Jina Bwana ipewe sifa. Ukitaka kujua juu ya prison houses, wacha nikuonyeshe juu ya prison houses. In the book of Acts chapter 28 verse 16 nasema hivi, when we got to Rome, that is Paul. Acts 28 verse 16 nasema, when we got to Rome, Paul was allowed to live by himself with a soldier to guard him. Verse 30 inasema, for 2 years Paul stayed there in his own rented house and welcomed all who came to see him. Boldly, without hindrance, he preached the kingdom of God and taught about Jesus Christ. Praise the name of the living God. Biblia inasema Paul is in Rome. And when Paul was in Rome, alikubaliwa ya kwamba utakaa in your own rented house, lakini utakuwa na askari wa kukusimamia. Biblia inasema ya kwamba Paul aliishi miaka 2 peke yake na akawa anahubiri Injili kwa ujasiri kwa wale wote waliokuja kwake. Hii ni maisha ya jela, lakini ni jela umeishi katika nyumba yako. It seems like you are free. That's how spiritual prisons looks like. You look like you are free, but you are not free. Kuna askari umewekewa, na kazi ya huyo askari, it is to make sure from far that you don't cross the boundaries. Praise the name of the living God. Hallelujah. Anakaa kama ako huru kwa sababu anaishi nyumba yake amekomboa, na watu wanakuja kumuona na anahubiri. That means unaweza kuwa mhubiri na unahubiri boldly, lakini uko na kagereza yako, uko na kajera yako, uko ndani ya gereza, lakini unahubiri. Watu wanakuja, unakaa kama uko free, but you are not free. There is a certain area of bondage, of confinement, of limitation in your life. Praise the name of the living God. Watu wangekuja kumwona Paul na anawahubiria, lakini ni mfungwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna askari amepatiwa kuangalia maisha yake. Siku ya leo ninanena hukumu kwa kila roho imewekwa juu ya maisha yako, ikusimamie usiweze kupata uhuru. Praise the name of the living God. May God judge today every demonic power that is holding you back to your destiny. Every spiritual force limiting your life, limiting your calling, limiting your ministry, limiting your business, limiting your family. Every spiritual force, let it be destroyed in the mighty name of Jesus. I release you today from your prison in the name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba these people, they are hidden in prison houses. Hawako katika jela za kawaida, wako tu katika maisha yanaonekana ya kawaida, lakini hiyo maisha wamefichwa, wako katika magereza, katika hizo nyumba. Mahali wanaishi ni gereza, wanakaa ni kama wako huru, lakini they are limited, they are confined. Kuna mambo wangetaka waondoke ndani yake, kuna hali wangetaka waondoke ndani yake, lakini hiyo hali wanatembea naye, wanakaa naye, inawafinyiria. Wanajaribu kukopa waondoke, wanajaribu kila mbinu, hawawezi. Praise the name of the living God. Na Biblia inasema ya kwamba hapana mtu asemaye rejesha. Yaani hakuna mtu anayesema watu hawa waliofichwa katika magereza na mashimo watolewe. Siku ya leo nakuja kwa mamlaka ya neno la Bwana kama mtumishi wa Bwana, na ninasema wote waliofichwa katika magereza watolewe katika jina la Yesu Kristo. I release you from every prisoner in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Biblia inasema hivi ni Isaiah 42.
and verse 7. Isaiah 42 verse 7 inasema, to open the blind eyes, to bring out the prisoners from the prison, and make them that sit in darkness out of the prison house. Biblia inaongea sana juu ya kutoa watu katika magereza. Isaiah 61 verse 1 inasema, the Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings unto the meek. He hath sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound. Praise the name of the living God. Yesu anasema Roho wa Mungu amenitilia mafuta nikaweze kuwatangazia habari njema. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nikaweze kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia uhuru wale waliofungwa na wale wako katika magereza, kuwafungulia milango ya magereza yao. Praise the name of the living God. Hallelujah. And the opening of the prison to them that are bound. Praise the name of the living God. That means we can open the prison doors by the anointing of the Holy Spirit. Praise the name of the living God. Tunaweza kufungua magereza kupitia upako wa Roho Mtakatifu. Kuna mambo kadhaa ambayo Mungu alikuwa ananisaidia juu ya gereza. Mambo yale yanaweza kutusaidia kutoka pale. Na jambo la kwanza linaloweza kutusaidia kutoka katika gereza na linaweza kutuingiza katika gereza ni dhambi. That means true repentance can help you to come out of prison. Kutubu, wakati unatubu, kwa sababu mlango ulioingilia ukiingia gereza, lazima ujue ni kitu gani kilikuingiza pale, na umwambie Bwana nisamehe. Repentance is very very important, ndio uweze kuondoka katika gereza yako. Lazima uangalie matendo yako. Biblia inasema ya kwamba yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Dhambi huingiza watu katika gereza. Kuna mambo ukiyafanya immediately yanakutuma into spiritual prison. Unaweza kosa kushikwa na serikali, lakini unajikuta ya kwamba umeingia katika gereza ya kiroho. So kutubu kunaweza kuharibu hiyo legal ground ambayo shetani anashikilia. Na kama vile tunaona Paul aliwekewa askari, hata shetani huweka askari. So yule askari wa kimapepo anaweza kukosa nguvu wakati umetubu. Sasa hana sababu nyingine ya kukushika. Makosa yako umesamehewa. Sasa lazima uachiliwe. Praise the name of the living God. And that is why repentance is very, very important. Kwa sababu kama imekutuma katika gereza wakati unatubu, basi yule askari amewekwa katika maisha yako lazima akuachilie. Praise the name of the living God. Hallelujah. May God forgive you every sin that you have committed and has sent you and has sent your family into a spiritual prison. Jina la Bwana lipewe sifa. There are families that are sentenced into a spiritual prison. Kuna jamii ambazo huwa zimetumwa katika gereza za kiroho ni kwa sababu ya mambo zimefanya. Ndiposa unaona Gideoni wakati Mungu alimuita, Mungu alimwambia wacha kutoa dhabihu kwanza, enda haribu hii madhabahu ya baba yako, kwa sababu hii ndio imeleta kifungo katika jamii, na ukiharibu unijengee, basi utakuwa huru. Lazima kuidentify mambo yale yamekutuma ama yametuma jamii ama hata taifa linaweza kuwa katika gereza la aina fulani kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati umetubu, neno la Mungu, when you start declaring the word of God, Over your life. When you start declaring the promises of God, they can be a key to open your prison door. Declaration of God's word. Declarations of the promises of God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Is a key to open every prison. Praise the name of the living God. Hallelujah. And especially if God gives you a rhema word. When God releases a rhema word, automatically the rhema word releases you from every form of captivity. Mungu akituma neno lake huwa linawafanya mateka wote wafunguliwe mahali ambapo wamekuwa mateka. Praise the name of the living God. May this word today be a rhema word over your life, to release you from every captivity, to release you from every prisoner in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu pia huwa anatumia authority from his servants. Authority from his anointed servants can release you from prison. Kama vile Yesu anasema, Roho wa Mungu amenitilia mafuta ili nikaweze kuwafungua wale waliofungwa katika magereza. Siku ya leo Yesu hayuko, lakini Yesu ndiye huwaita watu, alafu anawatilia mafuta. Ndio wale ametilia mafuta wasaidie wale walio katika magereza kuwatoa katika yale magereza wamewekwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Hallelujah. I am here today to release you from every prison. I declare that prison's door are going to open in the name of Jesus Christ, and you are going to be released in the name of Jesus. Hali zote umeng'ang'ana nazo, hali zote ambazo umekaa ndani yake, umejaribu kutoka, umegandamizwa nazo katika maisha yako, ninatangaza ebu na Bwana akufungue kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Nilisema gereza huwa linaingia watu wengi. Ni kitu gani husaidia sana watu wale wanatangamana na wafungwa na wanaweza kutoka kwa urahisi? Wakili, madaktari, wahubiri, watu wengi wanaingia lakini wanaweza kutoka kwa urahisi. Jambo moja ambalo linatumika katika gereza ni uniform. Watu walio katika gereza wako na mavazi wamevalishwa. Ndiposa unaona hata Isaia 61 inaongea juu ya kutoa watu mavazi, mavazi ya maombolezo, mavazi ya huzuni. Watu walio katika jela kuna vazi huwa wamevalishwa, na huwa it is a garment of identification. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ndiposa unaweza kuta ya kwamba there are people who identify with certain problems even in a family. Unakuta a certain family, they always identify themselves ya kwamba sisi kwetu huwa namna hii. That means wako na uniform aina fulani kama jamii inayowasaidia kukaa katika gereza lao. Praise the name of the living God. Whatever identifies you as a prisoner today, may God set you free. May God give you a new garment in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Na hayo mavazi ndio husaidia hata askari kukufuata. Ndio husaidia hata yule askari kujua ya kwamba wewe ni mfungwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Kila alama ambazo shetani ameweka juu ya maisha yako za utumwa, wacha na ziondolewe na damu ya Yesu siku ya leo. Wacha zifutiliwe mbali katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. I remember the children of Israel, they were in Egypt and they were confined. They were prisoners. Walijaribu kutoka pale, hawangeweza. Lakini Mungu alikuja kupitia Musa na gereza yao ikafunguliwa. Siku ya gereza yao kufunguliwa, Mungu alimwambia Musa, waambie wachinje mwana kondoo na waweke damu yake katika miimo ya milango yao. Yule malaika wa kuharibu akija, mahali popote atakapoona damu, hataleta uharibifu katika hiyo jamii. Praise the name of the living God. Let the blood of Jesus be a sign of your deliverance today. Wacha damu ya Yesu iwe ishara ya ukombozi juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Katika gereza hauishi maisha yako, hata kama wewe ni milionea, kwa sababu wewe ni mfungwa, utakula tu maharagwe.
Utavaa zile nguo, hauwezi kuvaa nguo zako za pesa nyingi kwa sababu wewe ni mfungwa. A prisoner does not live his own life. Siku ya leo ninaamuru urudishiwe maisha yako. I declare the life that belongs to you. I declare the life that God ordained for you. I release your destiny today. In the mighty name of Jesus. I release your positioning. Hey! Lazima uwekwe kwa nafasi yako. Lazima urudishiwe maisha yako. Hey! Biblia inasema watu hawa wamefichwa katika magereza na hakuna asemaye rudisha. Nasema urudishiwe maisha yako. Rudishiwa maisha yako. Rudishiwa maisha yako. Rudishiwa maisha yako. Rudishwa katika nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. We serve a mighty God. Praise the name of the living God. Some of you, if you could live the life that God ordained for you, praise the name of the living God. Mwandishi wa Zaburi anasema, Mungu, si unitoe katika gereza na wenye haki watalisifu jina lako. That means there are people when they look at your life, hawawezi kusifu Mungu kwa sababu wanashangaa huyu Mungu naye huwa anafanya kazi namna gani? Kwa sababu umenyang'anywa maisha yako kama mwenye haki. Umenyang'anywa maisha yako kulingana na mwito wako. Umenyang'anywa maisha yako kulingana na kujitolea kwako. Praise the name of the living God. Because bidii katika jela haiwezi kukureward sana, inakureward tu na maharagwe. You don't have a big reward in prison. Hata mshahara sijui unakuanga wa shilingi ngapi. So unakuta kuna watu wenye, lakini bidii yao haiwareward, haina matunda kwa ajili ya maisha yao. Praise the name of the living God. Natangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu, gereza zote zifunguliwe. Na achilia hatima yako. Mahali umefichwa katika gereza, na amuru hiyo gereza ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hali ambayo umekuwa caged ndani yake, ya kwamba hauwezi kuolewa, ninakufungua siku ya leo. Ya kwamba hauwezi kuoa, ninakufungua siku ya leo. Ya kwamba hauwezi kujenga, na kufungua siku ya leo. Ya kwamba hauwezi kununua gari, na kufungua siku ya leo. Ya kwamba hauwezi kutumikia Mungu, na kufungua siku ya leo. My God, we serve a mighty God. I release your freedom today. I release your deliverance today. In the mighty name of Jesus. Yesu alisema, Roho wa Mungu amenitilia mafuta, na akasema jambo moja amenituma ni ili wale wakaao katika magereza wakaweze kutolewa katika magereza yao. Kwa upako Mungu ameweka juu yangu, natangaza wote wakaao katika magereza, magereza ya magonjwa, magereza ya umasikini, magereza ya shida, magereza ya dhambi, magereza ya vifungo. Hayo maisha unaishi, unajaribu kutoka na hauwezi kutoka. Ninatangaza siku ya leo utatoka. I release you now in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze upon your beauty,